Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I am Elder Cosme E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we are Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
And this is part 5 of our lesson,
Sehemu ya 5 ya somo,
Be a Man.
Uwe mwanaume.
And we're on the subject of marriage.
Tuko katika somo la ndoa.
Marriage is honorable.
Ndoa na iheshimiwe.
And I'd like for you to read just verse 4, please.
Tasoma katika jina la Bwana.
13 and 4 of Hebrews.
Waebrania 13:4, ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Hallelujah. Hebrews 13 and 4. Hallelujah. Marriage is honorable in all, and the bed undefiled.
Amen.
Marriage is honorable in all. God, hey, it's an honorable thing before God to marry.
Ndoa ni kitu cha heshima, ni kitu cha heshima kuwa umeoa mke wako wa halali.
Amen.
Amen.
Amen. And doing that, hallelujah, the bed is undefiled.
Na kitanda kisiwe kimenajisiwa.
It's acceptable by God, your union.
Hiyo inakubalika mbele za Bwana.
Amen.
Amen.
Hallelujah. But whoremongers and adulterers, God will judge.
Bali waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Did you know that the Bible said that all whoremongers, hallelujah, and adulterers will have their share in the lake of fire?
Ili neno la Kiingereza whoremongers ni wale wanaotafuta wanawake wanaojiuza au wanawake wanaojirahisi, wanalala na mtu yoyote.
Hallelujah. People jumping in and out of bed, having a relationship with one another on any given day. That's what you mean by whoremonger.
Hilo neno anasema ni mtu ambaye analala na mtu yoyote, anazurura tu, anajinajisi na watu mbalimbali. Hana mpangilio hata kidogo.
Amen. Even added to that, all type of hallelujah, wicked imagination.
Na ukiongezea hapo mawazo yasiyo masafi.
Amen. You know what I'm talking about.
Mnaelewa ninachokizungumzia?
I'm being real about it.
Ninakuwa muwazi katika hilo.
Amen.
Mnanielewa, ni watu wazima.
Can God forgive whoremongers? Yes, he can.
Mungu anasamehe wenye hizi tabia, ndiyo anasamehe, ila watubu kwa kumaanisha.
Amen. He said, repent and believe the gospel.
Amesema tubu na uiamini Injili.
Do God forgive adulterers? Yes, he can.
Je, Mungu anasamehe wazinzi? Anasamehe.
Amen. Hallelujah. Repent and believe the gospel.
Tubu na uiamini Injili,
But God will judge.
ila Mungu atahukumu.
Amen.
Amen.
For the young man, hallelujah, that can't contain himself, and it's going to be a time that you may be attracted to someone.
Kwa vijana ambao wanapambana na miili yao, wanashindwa kujitawala, inawezekana kuna wakati ukavutiwa na unamwangalia msichana fulani au binti fulani anakuvutia,
You may be attracted to a young lady. That young lady may be attracted to you.
au yeye anavutiwa, binti naye anavutiwa na wewe,
But it's a line that you cannot cross.
lakini kuna mpaka hampaswi kuuvuka.
Amen.
Amen.
For God made it clear in his word.
Bwana ameiweka wazi katika neno lake.
In 1 Corinthians, the 7th chapter,
Wakorinto sura ya 7.
if you cannot keep yourself
Kama huwezi kujivumilia mwili wako, kujitawala, unahitaji kuwa na mke,
and you must be intimate, it's better to marry than to burn.
ni afadhali uoe kuliko kuwaka tamaa.
What he say to the women if they want to be virgins?
Anasema kwa wanamama pia ushauri hapo kwamba mwanamke akitaka asiolewe ni vyema, asimjue mwanaume ni vyema.
They do better. And if you want to be a virgin, if you want to be a eunuch unto God, that's good too.
Na mtu yoyote kijana ambaye anaamua anajitoa kwa Bwana kwamba hataki kuoa ni vyema, ni uamuzi wake.
But if you want to marry, hey, go ahead and marry.
Ila ukitaka kuoa endelea uoe.
It's better to be married than to burn in hell, hallelujah, from the lust of the flesh.
Ni afadhali uoe kuliko ukachome, ukaungue kwenye moto wa milele kwa sababu ya kuendekeza tamaa za mwili.
Hallelujah, to burn in hell for fornication.
Ukaungue kwenye moto wa milele kwa sababu ya uasherati.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And it says, about and being men, not having a good conversation, not being covetous again. Hallelujah. Repeat what I'm saying, please.
Haleluya. Kuwa uwe na mazungumzo yaliyo safi, sio ya tamaa.
In verse 5. Amen. Not being covetous and being content with such things as you have, being happy for what you already have.
Unaridhika, haleluya. Unafurahi na kuridhika kwa kile ulicho nacho.
Amen. For the Lord said That he will never leave you nor forsake you.
Bwana amesema hata tuache, hata tupungukia.
Even God has promised us the desires of our heart.
Hata Bwana ametuahidi haja za moyo wetu.
In verse 6, where I can say with great boldness that the Lord is my help.
Kwamba mstari wa 6 neno la Mungu linasema Bwana ni msaidizi wangu.
The Lord is my helper. And I shall not fear what man should do unto me.
Bwana ndiye msaidizi wangu. Haleluya. Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa mwanadamu ananitenda nini.
And turning your Bibles to
Tukigeuzia Biblia zetu kitabu cha Marko 10
Mark 10, verse 2 through 9, I will expound on them.
mstari wa 2 mpaka wa 9 ataelezea tu, usome kwa muda wako.
The Pharisees came to Jesus to tempt him.
Wafarisayo walienda kwa Yesu kumjaribu.
And they said, why did Moses command, hallelujah, or allow a writing of divorcement, suffer a writing of divorcement,
Wakaanza kumuuliza maswali kwamba kwa nini Musa aliruhusu mambo ya talaka?
to put her away, to put your wife away?
Yaani mtu anaweza kumwacha tu mke wake.
And Jesus said in verse 5, hallelujah, he said unto them, for the hardness of your heart, he wrote this precept.
Yesu akawajibu, mstari wa 5. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii.
But from the beginning of creation, God made male and female.
Haleluya. Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke.
Amen. For this cause, a man, hallelujah, leave his father and mother and cleave to his wife.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe.
Verse 8, they that are two become one flesh.
Haleluya. Mstari wa 8, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
And verse 9, what therefore God has joined together, let no man put asunder.
Mstari wa 9, basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
And things occur in a marriage.
Mambo yanatokea katika ndoa.
Disagreements, fights, arguments.
Kutokuelewana, ubishi, ugomvi.
But the men, there are situations today of abuse that have not changed for centuries.
Lakini kuna hali za mateso wanaume wanasababisha haijabadilika karne na karne, kuanzia miaka mingi sana,
Amen. Where, hallelujah, where there's abuse in the family of the wives.
ambao unakuta wanawake wanateswa,
Cruel abuse.
yaani mateso ya kikatili kabisa.
Some where the men don't even give their wives an automobile to drive.
Wengine wanaume hawaruhusu hata mke wao kuendesha gari,
Limit them for having money to spend.
wanawanyima hata pesa za matumizi,
Amen. While they're in the street and they're spending what they want and doing what they want.
lakini wao wako mtaani wanatumia pesa wanazotaka, wanafanya wanachotaka.
Amen. This is the type of abuse that a lot of women that are going through in the home, it exists today.
Haya mateso wanawake wanaopitia kwenye nyumba zao yanaendelea mpaka leo.
Even to the point that, hallelujah, that the men, hallelujah, would, if they threaten the wives, that if they leave, they would kill them.
Unaona mpaka wanaume wengine wanamwambia mwanamke, ukiondoka nitakuua.
They rather see them dead than for them to leave the relationship.
Yaani huyu mwanaume anaona afadhali huyo mwanamke afe kuliko uwe uhusiano uishe.
And many are sitting in prisons because of that threat
Na wengi leo wamekaa jela kwa sababu ya matendo yao na matendo yao.
and their actions. And their actions. And it's sad.
Na inasikitisha sana.
Where he said, where he give the man of God, God has given instruction, husband, love your wives.
Wakati Mungu ameshatoa maelekezo kwamba waume muwapende wake zenu.
Amen. As God has given himself for the church and loved the church, men ought to also love their wives.
Amen. Kama ambavyo Mungu amejitoa kwa kanisa, wanaume hivyo wanapaswa wapende wake zao jinsi hiyo.
The word of God give example. You're not going to hurt yourself. What you're doing, you not only hurting yourself, you hurt, and by hurting her, you are hurting yourself.
Kwa kujiumiza wewe, kwa kuwatesa mke wako, unajiumiza wewe mwenyewe.
You're abusing yourself.
Unajitesa wewe mwenyewe.
Here it is, you go. Here it is, men are out here being a whoremonger with other women and so forth. I don't care how many women that a man lusts after,
Unaona wanaume wanaozunguka wanatafuta wanawake huko nje. Haijalishi mwanaume atakuwa na wanawake wangapi, hawezi kuridhisha mwili huu.
he will never be satisfied. The flesh will never satisfy him.
Mwili hauridhikagi hata siku moja kwenye hiyo dhambi.
Amen. It's the spirit that quickeneth, but the flesh profit nothing.
Wanasema ni roho ndio inauisha, lakini mwili hauna faida yoyote.
There's no good thing in the flesh.
Tumeshaambiwa hakuna chema kilicho ndani ya mwili.
That's why you need the Holy Ghost,
Ndicho maana unahitaji Roho Mtakatifu
that you can walk in the Spirit, that you will not fulfill the lust of the flesh
ili utembee katika Roho, ulisiendekeze dhambi za mwili
and bring that kind of sin into your marriage.
na kuleta dhambi ya jinsi hiyo ndani ya ndoa yako.
Going a whoremonger.
Unaenda unatafuta wanawake wanaojirahisi huko nje.
Children popping up later on down the road.
Watoto wanatokea kila mahali baadaye miaka ijayo inayofuata.
When there's no love in a marriage, there's no trust.
Kama hamna upendo ndani ya ndoa, hakuna kuaminiana tena.
Amen.
Amen.
The innocence of it is just about gone.
Yaani ule usafi na kukosa hatia kote kunaondoka.
Amen. It just ain't the same.
Inakuwa sio vile ilivyokuwa zamani.
Hallelujah.
Haleluya.
And the women are trapped.
Unakuta wanawake wanakuwa wamefungwa, wametegwa mtego.
And you say, well, why did that woman stay in that relationship to be beaten to death? Or why did she stay in that relationship with that man and he was so abusive? Because of the love that she had for that man and for that relationship with her husband, and not wanting to be divorced, not wanting to be separated from somebody that she truly loved.
Unaona mwingine ni mwanamke mwingine, kwa unajiuliza kwa nini ameng'ang'ania kukaa hapo na anateseka hivyo. Mwingine ni ana upendo kwa mume wake, anajitahidi kutunza ndoa yake.
A man could look at 1,000 women
Mwanaume anaweza akaangalia wanawake 1000 na bado atataka mwingine, kama moyo wake ana hiyo pepo ya tamaa ya mwili, kama kwenye roho yake, nafsi yake, mwili wake ana hiyo dhambi ya tamaa ya mwili.
and always want more if he got lust in his heart, if he got lust in his flesh. And he's an infidel to where he's a point that he have no fear of God and he want to do what he want to do.
Na inafikia wakati hofu ya Mungu inaondoka kabisa, anafanya anachoona mwili unachomwambia.
Oh, but if you can, hallelujah, find that lily in the valley.
Lakini ukipata lile ua lako la lili, haleluya,
A man that findeth a wife findeth a good thing.
mwanaume anayempata mke mwema anapata kitu chema.
To be able to love that and to admonish that one flower.
Kuweza ukatunza lile ua lako, mke wako wa ndoa.
The Bible says if a virgin give the flower of her youth and to marriage, she should sin not. Allow her to marry.
Neno la Mungu linasema binti ambaye anajitunza, anaamua kujitoa kwa mume wake wa ndoa, anafanya kitu chema.
Amen. Hallelujah. And a woman, she don't want to share her man with a whole bunch of other women.
Haleluya. Na mwanamke yote yule hapendi kushia mume wake na wanawake wengine.
Hey, she only want that one man that she loved, and she's not apt to want to share him with anybody.
Anataka mwanaume ambaye atampenda na hataki kushare mwanaume na wanawake wengine.
And that's not a one-way street.
Hiyo kwamba iwe upande mmoja tu, hapana.
And that you, man, you be the man and be the husband of your wife.
Hata wewe mwanaume, kuwa mwanaume aliye mambo yake aliye mwema. Unampenda mke mmoja na unataka mke wako akupende wewe tu.
Amen. The word of God say, hallelujah, and you can find it in the word of God,
Na utaikuta kwenye neno la Mungu.
where you read the Psalms of Solomon,
Unasoma kitabu cha Solomoni, wimbo wa Solomoni,
where he's talking, hallelujah, that he's, hallelujah, he's speaking words of embrace to Bathsheba,
anazungumzia maneno ya upendo kwa Bathsheba,
and she's admonishing him as her man.
na yeye pia anamsifia yeye.
And there are other scriptures in the Bible
Na kuna maandiko mengine kwenye Biblia.
where the word of God say to, hallelujah, to ravish yourself in the, hallelujah, with the breast of your wife,
Unaona neno la Mungu linasema kabisa mambo yanayoendelea katika ndoa ni sawa.
in relationship with your wife,
Katika uhusiano na mke wako,
in your youth with your wife.
katika mke wako wa ujana,
Be fruitful and multiply with your wife,
kwamba umzae na muongezeke na mke wako wa ndoa,
not with your wife and whoever's across town.
sio mke wako na mwanamke mwingine upande mwingine wa mji.
Oh, mercy, Jesus.
Bwana Yesu aturehemu sana.
And then it brings so much turmoil, not only to the marriage,
Inaleta mateso mengi, mavurugu mengi sana, mateso mengi sana, machafuzi mengi sana kwenye ndoa.
but that's where a lot of divorce and a whole lot of other things come in, and the children are divided too.
Unaona mambo mengi yanatokea katika ndoa, kuachana na watoto wanateseka kupitia hayo.
Well, this is my son, I want him to come live with me.
Huyu ni mtoto wangu, kijana wangu, nataka aje aishi na mimi.
Well, this is my daughter. I want her to come stay with me.
Huyu ni binti yangu, nataka aishi na mimi.
They're dividing the children.
Unatenganisha watoto,
And in the process, their home is divided also.
unakuta nyumba hiyo inavurugika.
Remember the word of the Lord.
Kumbuka neno la Bwana.
A house divided can't stand.
Nyumba iliyotengana haiwezi kusimama.
How can two walk together unless they agree?
Wawili wanawezaje kutembea pamoja wasipokubaliana?
There's a whole, the women, a lot of the women are trapped due to religious tradition
Unakuta wanawake wengi wamefungwa katika ndoa za jinsi kwa sababu ya mila, desturi, neno la Mungu, dini, madhehebu, mambo mengi,
and tribal tradition. And one more, the law.
na zaidi kuongezea sheria.
And the man tries to keep that woman in the blind concerning all three.
Na unaona wanaume wanataka wanawake wasijue yote haya, yote haya, wawe wa gizani katika yote haya, sheria, dini, mila, mambo mengi, wawafunge tu, watese.
Amen. And so it's a sense of hopelessness for that wife.
Unakuta kuna hali ya mwanamke anapitia hali ya hana tumaini tena.
But God is a deliverer.
Lakini Mungu ni Mungu anayetengeneza njia, anakomboa, ana majibu.
God is a healer. Oh, hallelujah. God, his eyes are always on the righteous, and his ears are always attentive to their prayers.
Macho yake huwa kwenye wa wenye haki. Masikio ya Bwana huwa katika maombi ya wenye haki,
But the face of the Lord is that turns away from those that do wickedness.
bali uso wa Bwana uko kinyume na wale wanaotenda maovu.
And he's mad with the wicked every day.
Na kila siku yeye ana ghadhabu na wenye kutenda maovu kila siku.
And to those that don't man up,
Na wale ambao wanaume wasiosimama sawasawa
oh, hallelujah. God, that which a man sow, yet shall he reap.
katika mwenendo wao, yule anaye kila anachopanda mwanadamu ndicho atakachovuna.
What goes around, old man, gonna come back to you.
Mwanaume mwenzangu, kile ambacho nakitenda kitakurudia mwenyewe.
It's a shame how a man can portray his family for so many years, get sick, and the only one that he know that will take care of him is that wife that he left at first.
Ni kitu cha kusikitisha sana. Unaona mwanaume anatenda uovu kwa familia yake miaka mingi, akija kuugua anahitaji mtu wa kumuuguza, anarudi kwa yule mke wa kwanza.
And how many women have done that, received men that have left them, abandoned them, have abused them, and they took care of them even in their affliction and sickness, even unto death.
Ni wanawake wangapi tumewasikia mwanaume aliyemtesa akamwacha, anakuja baadaye anamrudia, anamuuguza, anamtunza mpaka kifo chake.
It's a shame.
Ni kitu cha kusikitisha, ni cha aibu sana.
God will heap coals of fire on your head.
Mungu ataweka makaa ya moto kwenye kichwa chako. Badilisha njia zako.
Amen. Especially for the children.
Amen. Hasa kwa ajili ya watoto.
There's so many men, they got so many children out here, but they ain't spending one dime to take care of them.
Unaona wanaume wana watoto kila mahali, lakini hawatumii hata senti moja kuwatunza.
Don't buy no clothes, don't buy no food, don't do anything.
Hawanunui chakula, nguo, hawafanyi chochote.
Let their mama take care of them.
Wacha mama yao watunze.
Let the state take care of them.
Wacha serikali watunze.
But then they want somebody to bury them and take care of them.
Lakini wanataka mtu awatunze wakiwa wazee na wazike.
You got to be a man.
Kuwa mwanaume tafadhali.
You got to be a man.
Kuwa mwanaume.
Take care of your home like God said.
Tunza nyumba yako kama Mungu alivyosema, tunza nyumba yako.
And do it well.
Na tena fanya hivyo vyema sana.
Love your wife as you love yourself.
Pende mke wako kama unavyojipenda mwenyewe.
Amen.
Amen.
As Christ loved the church, love your wife also.
Kama Kristo alivyoipenda kanisa, akapenda kanisa akafa kwa ajili yake.
And gave himself for the church. Amen.
Mpende mke wako na nyumba yako vivyo hivyo.
I heard a story one time before,
Nilisikia kisa fulani hapo awali.
because it's not just the men that are cheating, there's some women that are cheating.
Sio kwamba kuna wanaume tu ndio wanatoka nje ya ndoa, wanawake pia wanatoka nje ya ndoa.
But we men, if we're not faithful in our marriage,
Ila sisi wanaume tusipokuwa waaminifu kwenye ndoa zetu,
we can cause that woman to commit adultery too.
unasababisha mwanamke naye anakuwa mzinzi.
There was a hallelujah, a movie, it was a story called Cheaters that came on TV where a man followed his wife in the TV camera 50 miles away from their home.
Kuna tamthilia fulani ilitengenezwa kwenye television kwamba wanaotoka nje ya ndoa, cheaters.
And they had children.
Yaani wanaleta mchunguzi anawafuata na kamera.
Told her husband she was going to have a business meeting out of town.
Huyo mwanamke alikuwa anamwambia mume wake kwamba nina mkutano wa kazini nje ya mji, nje ya mkoa.
They followed her and they caught up with her, and she was not cheating with a man, she was cheating with another woman.
Cha kusikitisha, walimfuata na kamera wakakuta anaenda kufanya uzinzi, sio na mwanaume, na mwanamke mwenzake.
Oh, mercy God. There's a whole lot of men that got children, have a wife at home, but they're cheating with another man.
Bwana Yesu atusaidie sana. Unakuta hizi nchi zingine mwanaume anatoka nje ya ndoa anaenda kutembea na mwanaume mwingine.
This is an abomination before God.
Ni machukizo mbele za Bwana.
Hallelujah. Leviticus, hallelujah.
Walawi naamini 18:22.
I believe it's 18 and 22. For a man to with another man as a woman is an abomination.
Kwa mwanaume kulala na mwanaume mwingine ni machukizo mbele za Bwana.
I don't care what the law say today.
Haijalishi sheria inasema nini, haijalishi watu wanasema nini, hutaiona mbingu ukifanya matendo ya jinsi hiyo,
I don't care what people say. You will not make heaven, hallelujah, doing those type of things. Being an abomination in the sight of the Lord.
ukiwa machukizo mbele za Bwana.
Let God be true and every man a liar.
Wacha Mungu awe mkweli na wanadamu wawe waongo.
Hallelujah.
Haleluya.
God is against homosexuality.
Mungu yuko kinyume na jinsia ya watu wa jinsia, ndoa ya jinsia moja.
God is against a man being effeminate. God is against a man being effeminate.
Bwana yuko kinyume na mwanaume mwenye tabia za kike.
Again, he made male and he made female.
Ameumba mwanamume na mwanamke,
He didn't make she-male. He didn't make nothing in between.
hajaumba kitu chochote zaidi ya hapo.
They call gay, you got all kind of terms
Kuna majina wanajiita ya kila aina kuidhinisha dhambi hizi
to those that don't agree with that particular lifestyle.
ili wakubaliane na maisha ya jinsi hiyo ya machukizo mbele za Mungu.
Amen. But like I said, as for me and my house, we're going to serve the Lord.
Kama ninavyosema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
So this thing with these, that's why so many are confused about sexuality today.
Ndio maana vijana wengi na watu wengi wamechanganyikiwa kuhusu jinsia zao siku ya leo, kwa sababu shetani yupo kazini kuwavuruga, kuwachanganya,
Because the devil is on his job to confuse, to lie, to steal, and to kill.
kudanganya na kuua.
But God came that we may have life and have it more abundantly.
Mungu amekuja ili tuwe na uzima, tena uzima wa milele.
You got to be a man.
Hebu kuwa mwanaume.
Amen.
Amen, tafadhali.
Instead of putting on a front, putting on an act.
Badala ya kuwa unaigiza, unakuwa na maisha ya uongo.
Amen.
Amen.
He said he will pull the cover on sin every time.
Bwana amesema atafichua dhambi kila wakati na kila mtu ataona aibu yako.
And everybody will see your shame.
Tubu, fuate Yesu.
The Lord said, if you lay with a harlot,
Neno la Mungu linasema ukisha lala na malaya unaungamanika, unakuwa mwili mmoja, kitu kimoja na yule malaya.
you become one with that harlot. That's how sacred marriage is.
Ndivyo ndoa ilivyokuwa ya takatifu.
Leaving your mother and father and become you and your wife becoming one.
Unamwacha baba yako na mama yako, wewe na mke wako mnakuwa kitu kimoja.
But you go out being a whoremonger and laying with different people in the street,
Unaenda unalala na watu tofauti, unakusanya mapepo ya kila design huko ukilala nao.
and you end up, whatever it is, that spirit that you lay with, you end up bringing it home to your wife.
Na yale maroho unayoyakusanya huko unayaleta nyumbani kwa mke wako.
And so many have received various diseases because that man went out in the street and brought it home.
Moto wa jehanamu unakuita. Na magonjwa ya kila aina anayaleta nyumbani. Moto wa jehanamu unakuita.
And it affects not only her, but the whole family.
Na unakuta inaathiri familia nzima.
That girl, that virgin, for the first time they had intimacy.
Huyo msichana kwa mara ya kwanza anayekutana na mume wake.
For many, because they didn't know the rules, because they didn't have the fear of God, because they didn't wait, hallelujah, to marry that husband, to obtain that husband through marriage, they had intimacy and they ended up catching a disease. Sometimes it was deadly to the point that it killed them.
Unaona wasichana wengine ambao hawajapata maarifa ya Mungu, hawajapata mafunzo yaliyo sahihi, anaamua kujitoa mwili wake mara ya kwanza, kuvunja ubikira wake na mwanaume mara ya kwanza, anapata magonjwa, anapata acha yale mapepo anayopokea, anakuta amepokea ugonjwa wa kufisha, wa mauti.
That's why you need family meetings in the house. That's why we need family meetings in our home.
Ndicho maana kwenye nyumba zetu, kusanya watoto wako, kuwa na mikutano ya familia mara kwa mara.
You talk about, well, we need to talk. I'm afraid to talk to them about the birds and the bees, or I don't know how to approach my daughter.
Mwingine anasema haya mambo sijui nitaongea nao vipi, binti yangu nitaongea naye.
You better talk to her.
Ni afadhali uongea naye wewe baba asikie kutoka kwako.
Not just the mother, but the father. You got to make sure that it is an understanding that, hey, you have to do things God's way. You have to do things. We have rules here.
Usimwachie tu mke wako, usimwachie tu mama yake, bali asikie kutoka kwenye kinywa chako kama baba yake kwamba tunafanya mambo hapa, tunafuata utaratibu wa Kristo.
Amen. It's too many, hallelujah, have got hooked up with the wrong people and end up, hallelujah, not only catching diseases, but being hooked on drugs and going to jail, all the above, and even the grave.
Amen. Unaona wengi wameunganika na watu wasio sahihi, wamejikuta wako kwenye madawa ya kulevya, wanaingia wanaishia kaburini na yani maulevi, mapepo, matatizo ya kila aina.
You don't want any regrets.
Waonye watoto wako wa kike na wa kiume.
You don't want any regrets for something that you should have said.
Utaki majuto kwa kitu ambacho ulipaswa kusemwa, na utakuja kuulizwa na Mungu.
Actions you should have taken concerning your family and your marriage.
Hatua ulizopaswa kuchukua kwa ajili ya familia yako na ndoa yako, hutaki kuja una majuto na kupata hukumu kwa sababu hiyo.
Amen. Amen.
Amen.
So it used to have a song, it's cheaper to keep her.
Kuna mwimbo wanapenda kuimba huku, unasema ni nafuu zaidi kumtunza.
Amen.
Yani ni nafuu, ni gharama ndogo sana kumtunza, yani kumwacha mke asiondoke. Maanake huku mke akiondoka kuna mambo mengi sana ya gharama ya kipesa.
You want to love someone, love the one you with.
Ni afadhali jitahidi kumpenda uliye naye.
Amen.
Mpendezeshe umpende.
Praise God.
Yani wewe muweke jinsi unavyopenda wewe, na atakupenda na yeye pia kwa njia ya Kristo.
And she will love you back. You treat her like your queen,
Mtunze kama malaika wako, malkia wako.
your only queen, and she'll treat you like a king.
Atakutunza wewe, atakaa na wewe kama mfalme wake wa pekee.
Amen. And if you do things God's way in reference to the love in which you show towards your wife,
Amen. Na ukifanya mambo sawa sawa na Mungu anavyosema, unavyomuonesha upendo mke wako,
amen, y'all gonna walk not only side by side, but step and fetch. You're gonna be together.
yaani mtatembea pamoja, mmeambatana vizuri sana mbele za Bwana.
She gonna honor you in the gate with children. She gonna honor you in the gate of where the elders sit.
Atakuletea heshima katika malango ya miji, watoto wenu watakuwa wenye heshima, nyumba yenu itaheshimika.
Give her what she needs.
Mpe anachohitaji mke wako, kutana na mahitaji yake yote.
Supply her every need. A lot of times we don't have to argue about a whole lot of things in a relationship.
Mara nyingi kwenye mahusiano hatuna haja ya kubishana mambo mengi.
Having a meek and quiet spirit, it works.
Kuwa na moyo wa unyenyekevu sio ujinga, inaleta faida sana.
And remember, do everything in love.
Kumbuka, fanya yote katika upendo.
Do everything with love.
Fanya yote katika upendo.
She want to do some things. She want to go and buy some clothes to make herself look good. She want to look good for you. She ain't trying to look good for the neighbor across the way.
Anakuambia nahitaji pesa nikanunue nguo, apendeze kwa ajili yako. Sio anataka kumpendezesha jirani. Mpatie.
Give her some liberty. Give her some freedom.
Mpe uhuru, mpe uhuru.
Especially if she's going out and she working 40 hours or more.
Hasa kama yeye anaenda anafanya kazi masaa 40 au masaa ameajiriwa nje.
If you retired and you home, put a pot on for her.
Ukistaafu uko nyumbani, hebu anzishia chakula akiwa yuko nyumbani.
Prepare a meal, amen, for your wife.
Wewe umestaafu uko nyumbani, mtayarishie mke wako chakula wakati mwingine.
You working together. Your money is her money.
Mnashirikiana. Pesa yako ni ya kwake, pesa yake ni ya kwako.
Her money is your money. Put it in one pot.
Wekeni kwenye chungu kimoja,
You get a pen and a paper. She get a pen and a paper, and you both, you deal with the bills in such a manner
chukueni kalamu na karatasi kila mmoja, angalieni mahitaji yenu na matumizi yenu pamoja.
to have a budget.
Muwe na budget.
Amen. To be on the same page with your finances.
Amen. Mkiwa katika ukurasa mmoja katika mambo ya pesa.
Too many in a marriage are hiding their finances.
Wengi kwenye ndoa wanaficha pesa zao.
My money is my money, his money is his money, and you put together whatever you can to buy food and this and that, but you're hiding stuff.
Unaweka mambo ya kwenye mahitaji unatoa, lakini vingine unaficha.
You should not be doing that.
Hapaswi kufanya hivyo, ni makosa mbele za Mungu.
You work together in all things.
Mnashirikiana katika yote kwa kadri unavyoweza.
The Word of God said not to defraud one another, but do everything with consent.
Neno la Mungu linasema tusidanganyane wala tusidhulumiane, tufanye yote kwa kukubaliana.
For example, honey, you don't have to cook tonight.
Kwa mfano,
I'm fasting.
mwenzangu, leo huna haja ya kupika, leo ninafunga.
Or honey, right now I'm going through a time, this time during the month.
Unamwambia mke wako hivyo.
I just want to let you know.
Hayo mke wako anakuambia ninapitia wakati ule wa mwezi, nataka nikujulishe.
Or is it possible that we can be intimate tomorrow?
Au tunaweza tukakutana, haleluya, mambo yetu ya chumbani kesho.
It's Ecclesiastes, it's a time and place for everything.
Haleluya, tunaambiwa kila kitu na wakati wake, hata kwenye neno la Mungu.
A time to laugh, a time to cry, a time to live, a time to die, a time to be intimate and a time not to be intimate.
Wa kucheka, wakati wa kulia, wakati wa kuishi, wakati wa kufa, wakati wa kukutana na mke wako kimwili na wakati sio wa kukutana na mke wako kimwili.
Do everything with consent, with permission.
Kila kitu kitendeke kwa ruhusa.
Amen.
Amen.
That way your marriage is, the devil don't have no room to operate in your marriage.
Kwa jinsi hii shetani hana mlango wa kutenda kazi katika ndoa yako.
I woulda, I coulda, I wish I had. No,
Majuta, ningefanya hivi, ningefanya hivi, hapana.
No, turn that into I will.
Geuza hiyo iwe nitafanya hivi.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
There's nothing wrong with a man cleaning or cooking.
Hakuna ubaya kwa mwanamume kusaidia nyumbani, anamsaidia mke wake.
Amen.
Kupika, kufua, kusaidiana.
Being a help one to another.
Kuna baraka kubwa sana katika hiyo.
Like I said, treat her as your queen.
Neno lako, kama nilivyosema, hebu mtendee kama malkia wako.
And she will honor you, and your kids will honor you as the king of the house.
Watoto wako watakuheshimu kama mfalme wa nyumba hiyo.
Amen.
Na yule mama atakuwa ni kama simba jike akilinda heshima yako.
For the man is to have rule over his home.
Na mwanaume awe na uongo, aweze kutawala nyumba yake sawa sawa.
Amen. But we go beyond our authority when we want to beat everything down in it.
Amen. Unakuta wanaume wengine wanaamini wanapaswa wawe wanapiga kila mtu, wanapiga kelele, mtu yani akitokea watu wakikurupuka kukimbia anaona ni sifa kubwa sana.
Some will not beat their girlfriends, but they're going to go and beat their wives, and they look like raccoons with black eyes,
Unaona wengine wanawake wao wa nje hawapigi, wanapiga mke wake, anatembea mke wake na macho yamekuwa na makofi kila mahali.
breaking arms and breaking teeth.
Moto wa jehanamu unakuita.
The police come in, a report is made,
Polisi wanakuja, fujo nyingi sana. Wanatoa ripoti.
but at the same time, the man is not jailed because she loved him so much and she don't want to see him in jail.
Unaona yule mama anasema msimfunge, anampenda mume wake, hataki maneno mengi.
Amen. That kind of abuse should not be.
Mateso ya jinsi hiyo hayapaswi kutokea, hasa kwa wanaume wa Kristo.
God is against divorce.
Mungu anapinga kuachana.
But I tell you what, I rather see that woman leave with her life
Lakini ninasema mimi ni afadhali nione huyo mwanamke anaondoka akiwa hai
than to be there in that relationship to be beaten to death.
kuliko akae pale apigwe na apigwe afariki kwenye hiyo ndoa.
My daughter ain't going to be nobody's punching bag.
Mimi nimeamua binti yangu hata kuwa ni kipiga ngumi, yani ni ile gunia la kupiga ngumi la mtu yeyote.
This is the kind of stuff that Jesus was talking about, that letter of divorcement being written by Moses because of the hardness of people's heart.
Hii ndio maana Yesu anasema Musa aliruhusiwa kutoa talaka kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya watu.
And just what? He wrote the letter of divorcement, and just who approved it at the time? It was God did.
Na wakati ule alivyotoa hiyo ruhusa ya kutalaka, wakati ule Mungu aliruhusu.
But in the beginning, it wasn't such.
Lakini mwanzoni haikuwa hivyo, haikupaswa kuwa hivyo.
God is against divorce.
Mungu anapinga talaka.
God has judgment for adultery and fornicators.
Mungu anahukumu dhidi ya uzinzi na uasherati.
And that brother being that man in that relationship of that marriage,
Na yule mwanaume katika ule uhusiano, ile ndoa,
being an unbeliever, an infidel,
ikitokea na haamini,
and not taking care of his home and his wife,
anaenenda kama aliye kafiri, atunzi familia yake na ndoa yake na mke wake.
the word of God said if he leave,
Neno la Mungu linasema akiondoka,
that a brother or sister is not to be accountable. Why? Because of his disobedience and the breaking of his vows.
yani huyo anayebaki katika ndoa ile na huyu mwingine asiyeamini ameondoka, yule aliyebaki hana makosa, hana hatia dhidi ya huyu aliyeondoka.
A brother or sister is not bound in such cases.
Na neno la Mungu linasema huyo mtu hajafungwa katika kesi kama hizo.
The man of God said, till death do thee part. Amen.
Neno la Mungu linasema mpaka kifo kiwatenganishe.
But some of these men, the death that they want to do is to kill a woman because she don't want to take any more whippings.
Unaona wanaume wengine wanaamua, anaharakisha hicho kifo kwa sababu anaona huyu mwanamke anataka kuondoka sasa, amechoka na hichi kipigo, anamuua.
And that's not right.
Na hiyo sio sawa.
But God will make a way for her.
Ila Bwana atamtengenezea njia wanawake wanaoishi kwenye mazingira ya hivyo.
Oh, God will make a way. Amen.
And the man too. Amen.
If God, and there's some men out here that have been abused by women.
Na kuna wanaume ambao wanateswa kwa jinsi hii na wanawake.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Sleeping with the enemy.
Unakuwa unalala na adui kabisa. Muuaji, unakuwa na muuaji.
But God will make a way.
Mungu atatengeneza njia.
We serve an all-knowing God, an all-wise God.
Tunamtumikia Bwana anayejua yote, Mungu mwenye hekima zote.
Hallelujah, Jesus. I just wanted to be a little real about this situation.
Haleluya Yesu. Nataka niwe muwazi katika hali hizi.
I wanted to touch on this situation because it goes on today.
Naamini nigusie ile swala. Inaendelea siku hizi za leo.
And there's some people that don't have an answer for the situation.
Na watu hawana majibu katika matatizo wanayopitia.
And many are being bewitched by witchcraft.
Wengi wanachawiwa kabisa. Ni unaona kabisa huyu ni uchawi.
Oh, witchcraft is real.
Uchawi ni wa ukweli watu wa Mungu.
The only ones it's not real to is the ones that don't believe.
Wale ambao hawako wa kweli ni wale ambao hawauamini. Ila uchawi upo, tumeuona kabisa.
You got too many examples of people on TikTok and Facebook and all these other social medias.
Kuna wengi wako kwenye mitandao tunawaona humo.
They want to get views with demons in their house.
Wanaonesha mapepo ndani ya nyumba zao.
They don't call in the man of God, but they call in people that do Wicca and people that got incense.
Hawamuiti mtumishi wa Mungu. Wanaita wachawi wanaochoma ubani na uchawi wa kila aina.
And the spirits are still there.
Na mapepo hayaendi kokote.
And some of them get ran out of the house.
Wengine mpaka wanafukuzwa ndani ya nyumba zao. Uchawi upo.
And the ones that come in with the witchcraft and the ghost finders and the ghost busters, these spirits follow them home.
Na wanaokuja na huo uchawi wanajiita wanaotafuta mashetani, sijui mapepo hayo yanaondoka na wafuata nyumbani.
And they have no protection.
Na hawana ulinzi wa aina yoyote kwa sababu hawana hofu ya Mungu.
We don't need no thrill seekers.
Hatuhitaji wanaotafuta kujifurahisha.
But we need the Spirit of God.
Tunahitaji Roho wa Mungu.
We need the Holy Ghost.
Tunamhitaji Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
So these things that are going on in the home,
Haya mambo yanayoendelea kwenye nyumba za wanadamu siku hizi za leo, Bwana ametuita kwa amani na sio vita.
again, God has called us unto peace and not war. Amen.
Amen.
This concludes part 5 of our lesson.
Hapa tumemaliza sehemu ya 5 ya somo letu, uwe mwanaume.
Be a man.
Amen.
Be a man.